Wakenya wametakiwa kuwa makini katika kuchagua viongozi ifikapo uchaguzi mkuu mwaka 2022. Akizungumza katika ufunguzi wa ofisi ya chama cha Wiper kaunti ya Mombasa, kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka ameeleza kuwa Wakenya wanapaswa kuwa macho ili kuepuka kutohadaiwa na viongozi ambao wameonekana kuwa mstari wa mbele kwa shutuma za ufisadi na uporaji wa mali ya umma.
Na shida ya kazi, makampuni yamefungwa kwa sababu ya janga la corona, na kwa hivyo lazima kiongozi anayekuja atafute nafasi nyingi zaidi za kazi.
Mbunge wa Kisauni Ali Menza Mbogo naye ameeleza kuwa yuko tayari kwa kinyang'anyiro cha ugavana, huku akieleza kuwa wanachukua fursa hiyo ya kukongamana kutathmini makosa na kurekebisha ili kuzoa viti kwa asilimia 75 kaunti ya Mombasa ifikapo mwaka 2022.
Tulikuwa pale eneo la Gulshan tukifungua ofisi yetu mpya ambayo ni ofisi ya kwanza tangu chama cha Wiper kiundwe katika Jamhuri ya Kenya. Leo tumeweza kuwa na ofisi na hii ni ishara dhahiri kuwa Wiper safari hii tuko serious, kwa sababu tayari tumetengeneza base yetu ya pale ambapo tunapanga mikakati yetu ya vile tutaweza kusimamisha wajumbe wengi katika eneo letu la Mombasa, kwa sababu azma yetu kama Wiper ni kubeba ugavana wa Mombasa na kuwa na wajumbe katika bunge la kaunti ya Mombasa si chini ya asilimia 70, na tupate na kama wabunge wa National Assembly si chini ya watatu. Hiyo ndo azma yetu kama chama cha Wiper katika gatuzi letu la Mombasa.
Wakati huo huo, Kalonzo ambaye yuko katika ziara ya kuweka mikakati ya chama hicho ameeleza kuwa chama chake kimejipanga kuchukua uongozi, huku akitetea kuwa chama cha Wiper hakina sifa yoyote mbaya na hawatakubali yoyote mwenye kashfa za ufisadi kupigania kiti chochote kupitia chama cha Wiper.
Safari hii nimesema, nitarudia, hakuna mchezo. Safari hii we are not playing second fiddle to anybody. Miaka 10 ya kusaidia ndugu Raila si imetosha? Imetosha, itoshi? Nitarudia, miaka 10 ya kumsaidia ndugu Raila Odinga imetosha, itoshi? Kwa hivyo sasa tunasonga mbele bila kurudi nyuma, bila kurudi nyuma. And it is serious business. It is not going to be business as usual. Na kuhakikisha kwamba safari hii we are not taking prisoners. If you like, even if it's scorched earth policy, we are not taking prisoners. And yaani hakuna njia nyingine, Wiper all the way. Kama Rais Kenyatta anastaafu kulingana na sheria ya nchi, katiba ya nchi, mjue kwamba Wiper inachukua mamlaka Kenya hii.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.